Yes bana, ingawa sanaa ya muziki haitambuliki kupitia vitabu vya dini, lakini hii haizuii kwa wasanii ambao wanafanya sanaa ya kidunia, nazungumzia muziki, kuweza kushiriki kupitia mambo mbalimbali ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Tumeona wasanii mbalimbali wakiweza kujiengage kupitia sehemu mbalimbali kwa kutoa misaada kwa watu ambao wanahitaji wa misaada, lakini pia tumeona wasanii mbalimbali wakifanya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaleta impact chanya kwa upande wa vitabu vya dini kwa jinsi ambavyo vimetuelekeza kufanya yale mambo ambayo yaliyo mema. Na hii inakuja kutokana na msanii Diamond Platnumz ambaye ni mmiliki wa lebo WCB Wasafi, lakini pia ni CEO wa Wasafi Media, ambapo bwana tunafahamu ukiachilia mbali harakati zake kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, ukiachilia mbali yale mambo mengi ambayo yanafanya ya kidunia, lakini ni mmoja wa muumini safi wa dini ya Kiislamu. Sio tu kuwa muumini, lakini ni mtu ambaye amekuwa akishiriki vizuri katika vitu mbalimbali vya kujenga imani, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa ni mtoaji wa misaada mzuri kabisa kupitia wale watu ambao wana uhitaji wa msaada. Utakumbuka ile kampeni ambayo ilikuwa ikiendeshwa na moja wa socialist kupitia mitandao ya kijamii, namzungumzia Kiredio, kuhusiana na kumchangia yule mtoto ambaye alikuwa akihitajika kufanyiwa upasuaji takriban milioni 100 ni kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kikihitajika ili tu kuweza kunusuru afya ya mtoto yule pale. Msanii Diamond Platnumz kupitia peji yake ambayo ukitaka kuwekewa issue ya tangazo ni almost pesa nyingi sana zinaweza zikakukosti. That's why tunamwona msanii Diamond Platnumz ni mmoja msanii ambaye amekuwa na madeals makubwa, ukizungumzia Pepsi, Airtel, lakini pia madili mbalimbali amekuwa akiyatangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kutokana ni mtu ambaye amekuwa akijitoa katika jamii, aliona sio mbaya kushare ile posti ya Kiredio kupitia ukurasa wake ambao unatazamwa almost na watu kutoka mataifa mbalimbali kutokana na ukubwa wake kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Lakini sio tu kuiposti lile tangazo, na pia aliweza kuchangia moja ya matibabu ya yule mtoto ambaye kampeni iliendeshwa na Kiredio. Lakini ukiachilia mbali jambo hili hapa, Diamond Platnumz bwana ni mtu ambaye pia amekuwa akijenga misikiti mbalimbali kupitia maeneo mbalimbali kwa lengo tu la kuwafanya Waislamu kutokea maeneo mbalimbali kuweza kujisogeza katika ibada kutokana na kuwapo access ya misikiti ambayo msanii Diamond Platnumz amekuwa ni moja ya mtu ambaye akiwa anatengeneza misikiti mbalimbali kupitia maeneo mbalimbali. Mengine amekuwa akiweka bayana, lakini kuna mengine imekuwa ikibaki kama siri, lakini za ndani kutoka kwa watu wa karibu ambao walikuwa wakifahamu kuhusiana na zile moment, wamekuwa wakifichua bayana kuhusiana na zile hatua ambazo msanii Diamond Platnumz amekuwa akizifanya. Na huu ni moja ya msikiti wa kifahari kabisa ambao umetengenezwa na msanii Diamond Platnumz na umekabidhiwa kwa watu ambao wapo jirani eneo ile pale kwa ajili ya kuendesha ibada zao, kwa ajili ya kuwafanya waweze kuswali pasi na guzba ya aina yoyote ile. Msanii Diamond Platnumz ni moja ya impact ambayo ameweza kuitengeneza. Lakini ukiachilia mbali jambo hilo hapo, moja ya watu ambao wanaotumia msikiti ule pale waliweza kumpongeza msanii Diamond Platnumz na kudai kwamba ni moja ya msanii ambaye amekuwa akitoa misaada kama hiyo hapo, lakini hakuhitaji kabisa jina lake liweze kutumika kupitia misikiti ile pale, tofauti na watu wengine ambao wamekuwa wakitoa misaada lakini wakiipachika majina yao kupitia misikiti hiyo hapo, kitu ambacho kimetafsiriwa tofauti na mashehe mbalimbali na kudai kwamba misaada kama ile pale majina huwa unatolewa kupitia zile aya ambazo zinaandikwa kupitia vitabu mbalimbali na si jina la mtu ama jina la mtaa. Bana, mimi ni Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa. Hapa inaitwa Biz Media Online TV. Subscribe ili upate zile infotainment kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.